Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba siku yako ya Jumanne inazidi kuendelea kwa njia iliyo mufti na unazidi kuenjoy, mtazamaji wangu. Kuna kitu ambacho kinatokota kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wizara ama baraza la mawaziri wake Bwana William Samoei Ruto, ambapo Ababu Namwamba ameweza kupatikana na corruption. Mmeweza kuona na watu wameweza kusema kwamba mbona Ababu Namwamba yeye pekee ndiye anamulikwa kipindi ambapo wizara zingine zimeweza kushinda wale ambao wanasimamia, nikirejea ama nikirejelea mawaziri. Bwana Ababu Namwamba inasemekana kwamba ameweza kufyonza pesa ambazo zilikuwa zimekadiriwa kuweza kuwanunulia wanariadha viatu vya kukimbia pamoja na zile sare za kukimbia. Zingine akaweza kuweka mfukoni, zingine akaweza kuwanunulia sare hizo ambazo ni feki. Nataka niweze kukueleza ni nani ambaye ameweza kuyazungumza haya na mbona siku za hivi karibuni Bwana Ababu Namwamba ameweza kujipata kwenye kamoto. Je, ni kipi ambacho kinapaswa kuweza kufanywa na yeye Bwana William Samoei Ruto ili kuweza kufutilia mbali aibu hii ambayo inazidi kukumba wizara zake ama serikali yake? Jina langu ni Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle 8, yani tai. Kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga, alafu ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, bonyeza kengele, alafu tafadhali na kuomba uweze kushare video hii na usisahau kulike. Kwenye mitandao ya kijamii Bwana Ababu Namwamba ameweza kujipata kwenye kamoto mnamo siku ya Jumanne. Naibu spika kwenye bunge la kitaifa ambaye ni Mheshimiwa Shollei Gladys ameweza kumkemea vikali Bwana Ababu Namwamba kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba Ababu ameweza kufyonza pesa ambazo zimeweza kutumwa kuelekea kwa wizara yake kuweza kusaidia talanta hapa nchini, na badala yake anatumia hela hizo kuweza kusafiri na vidosho vyake kuelekea ughaibuni. CS Ababu Namwamba on spot over fake River Road Adidas shoes. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Ababu Namwamba ameweza kujipata kwenye kikaangio baada ya kuweza kusemekana kwamba amekuwa akiwanunulia wanariadha viatu ambavyo ni feki. Umeweza kuona haya yote yameweza kutolewa naye Gladys Boss Shollei. Hivi karibuni tena tukaweza kuona Kimani Ichung'wah na yeye ameweza kusomea Bwana Ababu Namwamba eti kwamba ameweza kushindwa na kazi ya wizara yake na badala yake anatembea na vidosho kuelekea ng'ambo. Kidogo kidogo tukakuja tukaona Samson Cherargei na yeye akimsomea. Je, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa? Je, huenda ikawa kwamba Bwana Ababu Namwamba haelewani na viongozi hawa na ndio maana wanamtafutia kisingizio aweze kutolewa kwenye wizara hiyo ama aweze kufutwa kazi? Nataka tuweze kupata kionjeleleo hapa hivi ama ukipenda kionjo, na baada ya hapo nitaweza kukuelezea mambo jinsi ambavyo yalivyo. Uasin Gishu Women Representative and Deputy Speaker Gladys Boss Shollei has accused Sports Cabinet Secretary Ababu Namwamba of running down the ministry and misusing resources while putting athletes through misery. Mweza kusikia Gladys ambaye ni mwakilishi wa kina mama upande wa Uasin Gishu County ameweza kuongezea uchachu zaidi kwenye kidonda acha ambacho kiliweza kumpata waziri wa michezo hapa nchini Ababu Namwamba baada ya kuweza kutuhumiwa kwamba anatumia pesa kuweza kusafiri na vidosho vyake kuelekea ng'ambo. Sasa hivi Gladys anasema kwamba bwana Ababu Namwamba amekuwa akimisuse, amekuwa akiwatesa hawa wanariadha ambao wanakimbia kutoka hapa nchini, hawapei attention, hawapei matunzo ambayo ni mema. Umeweza kuona mtazamaji wangu, barely one week after National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah made a scathing attack on the Sports Cabinet Secretary, Shollei on Tuesday claimed that Kenyan athletes have been wearing fake uniforms, including counterfeit Adidas shoes procured by the ministry. Umeweza kusikia? So hichi kitu Ambacho wanasema eti kwamba Bwana Ababu Namwamba amekuwa akitumia pesa. Unajua fake uniforms inamaanisha kwamba kama uniform original inauzwa ama inauzwa shilingi 2000, wewe unaenda unaokota ile uniform ambayo inauzwa shilingi 200. Hizi shilingi 1800 umeweza kuweka kibindoni, yani umeweza kuweka mfukoni. Umeweza kuona mtazamaji wangu, huenda ikawa ni hivyo, lakini hilo hatulijui. Lakini unajua hawa ni viongozi ambao ni kutoka Kenya Kwanza wanasema, na hii serikali ni yao. Hatuwezi tukajua kama iwapo maneno haya ni ya ukweli ama wanatafutia Bwana Ababu Namwamba visingizio ili aweze kutupwa kutoka kwa wizara yake. Shollei, who appeared on Citizen TV, alleged that the Ministry of Sport was barely mismanaged by the Sports Cabinet Secretary, who was not keen on fulfilling the promises made to the youth. Umeweza kuona Shollei ambaye ni mwandani wake Bwana Ruto kutoka chama cha UDA, ambaye tuliweza kuona kipindi cha kuhesabu kura upande wa Bomas alikuwa na leta sarakasi kule. Mtazamaji wangu, aliweza kutuonyesha sisi wafuasi wa Azimio mambo ambayo hatukuwa tunatarajia. Anasema tu kwamba Ababu Namwamba anatelekeza wale wanariadha, anatelekeza ministry ama ukipenda wizara ya michezo hapa nchini afanye kazi jinsi ambavyo inahitajika. Nikiweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba our team that went to Tunisia for the games were wearing fake Adidas sports shoes from River Road in Nairobi. The team that went to Tobago was also wearing fake uniforms. Unasikia mtazamaji wangu? So hizi uniforms ambazo tumekuwa tukiona hawa wanariadha wanavaa ni feki. While supporting Ichung'wah's statements against CS Ababu, Shollei claimed that the Ministry of Sports has a number of occasions abandoned Kenyan athletes at the airport, sometimes forcing her to intervene monetarily. Unajua mtazamaji wangu, nashangaa hapa kipindi ambapo wanazungumzia mambo ya riadha pekee, ama ni kwa sababu serikali ni ya Bwana Ruto na riadha inatokana upande wa Rift Valley? Kwa sababu si eti namtetea Bwana Ababu Namwamba, hatuwezi tukajua ukweli kama ameweza kuiba pesa, lakini si eti namtetea Bwana Ababu Namwamba. Ababu tumekuwa tukimuona katika upande wa kandanda akisupport vijana chipkizi kuweza kucheza mipira football. Kama ni mechi inaendelea upande wa Nyayo, anafika huko angalau kuweza kuwaspoti ama kuwasapoti. Tunaona hapa na pale anajaribu kukarambua na kuweza kuhakikisha kwamba hii wizara ya spoti inainuka. Tumeweza kuona Bwana Ababu Namwamba kipindi ambapo hawa wanariadha kipindi ambapo wanarejea hapa nchini, yupo kwenye uwanja wa ndege kuweza kuwalaki. Unakumbuka kwa kipindi ambapo anaitwa Faith Kipyegon, sijui ni Kipyegon ama nani huyu mwenye aliweza kushinda riadha za dunia, kipindi ambapo aliweza kufika nchini, si walikuwa na Bwana Ababu Namwamba? Sasa nashangaa hii sarakasi yote ambayo wanasema eti kwamba Ababu afanye kazi, nashangaa unajua. Na ukumbuke kwamba mtazamaji wangu, Ababu Namwamba ndiye kiongozi pekee katika uongozi wake Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kurisk, alirisk. Unajua, nadhani kwamba unaelewa kile ambacho uliweza kufundishwa kwenye sekondari, kitu ambacho kilikuwa kinaitwa probability. Aliweza kurisk akisema kwamba wacha tu tujaribu hii michezo ya bahati nasibu. Akaweza kuresign kutoka utawala wa Bwana Uhuru Kenyatta na kuweza kuamua kumsapoti nani? Kumsapoti William Samoei Ruto. Sasa hivi baada ya kumsapoti William Ruto ameweza kuchukua kura. Sasa hivi unaona anapigwa vita na watu wenye hata hawakukuwa wanajulikana kipindi cha kampeni. So Bwana Ruto iwapo hataenda kutumia busara zake na hataenda kutumia busara zake aweze kusolve haya mambo, huenda hawa wenye wanamzingira hawa karibu karibu hawa akina Boss Shollei, akina Cherargei pamoja naye Kimani Ichung'wah wakaweza kusababisha Bwana Ababu Namwamba akaweza kupoteza kazi yake. Ama President William Samoei Ruto iwapo anataka kuleta mabadiliko, afanyie kitu ambacho kinaitwa baraza lake la mawaziri mabadiliko. Iwapo ameweza kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, aweze kufanya mabadiliko na kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye anaona kwamba mambo yameweza kutokea kwa wizara yake Aweze kumtoa katika wizara kama tuseme for example ni ya michezo, aweze kumchukua hata ya elimu, aweze kutoa wa elimu, aweze kumleta michezo, vitu kama hizo mtazamaji wangu. Lakini kitu hichi mtazamaji wangu ambacho kimeweza kumpata bwana Ababu Namwamba kimeweza kufanya watu wengi kuweza kutoa maoni kwenye mitandao ya kijamii, haswa baada ya viongozi kutoka Rift Valley wa karibu zaidi na William Samoei Ruto kuweza kumshambulia Ababu. Mtu kama huyu mtazamaji wangu ambaye anaitwa Nicholas Saha aliweza kusema kwamba these Kalenjin leaders including Senator Kiprotich Cherargei ambaye ni Samson Cherargei mtazamaji wangu and Gladys Boss Shollei should tell us what had stalled Kipchoge Keino Stadium in Eldoret for more than 10 years despite having been allocated funds for its constructions only for CS Ababu Namwamba to come in and changed the mess within 2 months. These are the real cartels who had been siphoning cash from the projects for all those years. The CS is more than ready to appear before the Senate and the National Assembly to respond to the clueless allegations surrounding the Ministry of Youth Affairs, the Arts and Sports. Huyu anasema kwamba huyu ambaye anaitwa Kiprotich Samson pamoja naye Gladys Shollei ambao wanashambulia bwana Ababu Namwamba waweze kuambia Wakenya ni kipi ambacho kiliweza kusababisha uwanja ambao ulikuwa unaitwa Kipkeino Classic upande wa Eldoret ukaweza kukwama tangia utawala wa hapo nyuma, licha kwamba uliweza kupewa pesa za kuweza kufanyiwa kazi. Unakumbuka kipindi cha Uhuru Kenyatta ni nani ambaye alikuwa waziri wa michezo? Ni Bi Amina Mohamed. Umeweza kuona? Na hizo pesa zikaweza kukaa allocated kuelekea Kipkeino, lakini hatukuona uwanja ukikamilika. Uwanja huu umeweza kukamilika kipindi ambapo bwana Ababu Namwamba ameweza kuingia kazini. Na ndio huyu anauliza kwamba zaidi ya miaka 10 Kipkeino ikaweza kusimama. Ababu Namwamba ameweza kuingia kwenye hii wizara chini ya mwezi miwili tu tukaweza kuona Kipkeino imeweza kumalizika. So yamaanisha kwamba mbona mnapiga kelele? Nyinyi ndio mlikuwa mnafyonza zile pesa ambazo zilikuwa zimewekwa kuweza kufanya nini? Kuweza kutekeleza mradi kama huu upande wa Eldoret. Unaweza kuona mtazamaji wangu akaweza kusema kwamba CS ako tayari kuweza kufika kwenye National Assembly pamoja na Senate kuweza kujibu yale maswali ambayo atakuwa anaulizwa. Umeweza kunielewa? Hayo ni maoni yake mtazamaji wangu, sijui kama utaweza kukubaliana nayo. Lakini unajua katika hii serikali ya Bwana Ruto, unajua Ruto mwenyewe aliweza kusema kwamba kuna wale mawaziri ambao inaonekana kwamba hawajui kitu ambacho wanafanya kwenye wizara zao. Akaweza kusema kwamba inafikanga kipindi hata akiweza kuuliza CS mmoja aweza kumwelezea jinsi ambavyo serikali ya ama utawala wake wa wizara yake inafanya kazi, waziri anashindwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So mtazamaji wangu, katika baraza la mawaziri lake Bwana Ruto kuna wale mawaziri ambao wewe kulingana nawe unaona kwamba wameweza kuzembea kuchapa kazi na wanafaa kubadilishwa, waweze kuchukuliwa kwenye wizara ingine ama waweze kufutwa kazi, wengine wapya ambao ni wachapakazi waweze kuletwa, kwa sababu ukiweza kukumbuka katika baraza la mawaziri Bwana Ruto hakuweza kuchagua wafanyakazi, bali aliweza kuchagua marafiki zake akaweza kuwaweka katika baraza la mawaziri. Anyway, kulingana na wewe unaona ni nani ambaye anapaswa kuweza kuondolewa kwenye wizara yake kwa sababu ameweza kuzembea, hajui kufanya kazi, hatujawahi muona mtu kama Davis Chirchir, hatujui penye alienda. Umeweza kuona mtazamaji wangu, mtu kama nani yule mwingine yule ambao umeweza kuona kwamba anazembea kwenye kazi yake, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia. Je, wewe unaona kwamba hii sakata ambayo imeanza kuandama naye imeanza kumwandama bwana Ababu Namwamba ni sakata ya ukweli ama kuna vile hawa viongozi wa UDA akina Samson Cherargei, Gladys Boss Shollei pamoja na Kimani Ichung'wah hawaelewani naye bwana Ababu Namwamba? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi.